That my lyrics, check my line up. Then you go know say the bobo you don't shop. Let's go, DJ.
Oh, baby,
Mambo
Vipi mpenzi mtazamaji wa Raia TV, na hujambo popote ulipo, nakukaribisha kabisa ndani ya Raia TV, na siku ya leo sisi tuko maeneo ya City Blue ambao tulikuwa hapa tarehe 15 ya Januari, ama ukipenda mwezi wa Januari, ambao kulikuwa na uzinduzi wa Dr. B. Na siku ya leo tuko hapa maana kuna shughuli hapa ya Cheka na Dr. B, na hapa niko naye Dr. B mwenyewe ambaye amekuwa ni mwandalizi na ameweza kutualika tuweze kufika hapa atujuze mawili matatu. Sherehe kama unavyosikia basi, kwa mbali nasikia sauti, shughuli yenyewe imeweza kuanza takriban majira ya saa 8. Na yeye tuko naye hapa ataanza kutujuza mawili matatu, sherehe inaendeleaje na matarajio yake ya sherehe hii ni gani, na je amefanikiwa kutokana na matarajio hayo. Basi karibu sana. Kwanza labda usalimie mtazamaji wangu kabla ya kuendelea.
Naam, asante. Yeah, habari zenu, na kwa majina naitwa Dr. Bahedar. Naam, tumeshukuru mwanzo Raia TV kutunga mkono kwa shughuli yetu na tumepata support kwa kuwa tumekuwa partner na nyinyi na mwatusaidia kwa kila event yetu, mnakuwa available, yani kuhakikisha kukuza talanta na at the same time hali zile exposure za talent zetu zionekane mahali.
Sasa kabla tujaingia katika shughuli yenyewe, nataka kujua kwamba tarehe 15 tulikuwa hapa na tukafanya uzinduzi. Je, kufikia sasa kuna vijana ngapi ambao ushawapata tayari kwa website yako?
Na vijana tunao takriban vijana 200 na ambao tunawakuza talanta zao, waimbaji, madancers, kuna wana mfumo tofauti tofauti. Wengine wanaingia katika mambo ya acting na comedy pia at the same time. So
Tunajua shule yenyewe haijaisha, lakini unaweza kutuambia kwa kifupi tu labda unaionaje shule yenyewe kwa leo kufikia sasa ikoje?
Cheka na Dr. B ni shughuli ambao imepea vijana wengi hope. Ni kwamba wamekuja kwa wingi na bado kila sasa watu wanazidi kunitumia message, kunipigia simu, bwana sisi tunataka kujoin kikundi chako ili na wao pia wapate kujulikana. Sisi tualika kila mmoja na watu wengi wamewahi kuja na kila mmoja amehype sana kwa kuwa wamepata ile faraja ya kuwa bwana, hii ni jambo jipya na ni mwamko mpya katika jamii yetu.
Sasa tumeona shule yenyewe imepewa jina la Cheka na Dr. B, lakini pale tumeona kuna wasanii, kuna dancers. Je, shule hii ilikuwa ni ya kivipi vipi? Kama unaweza kutuelezea tu kwa kifupi.
Cheka na Dr. B ni comedy, lakini at the same time hatuwezi kuacha masaa 5 kwa comedy peke yake, itaboesha watu. Kwa hivyo tunataka kuleta mchanganyiko kwamba okay, ni comedy lakini at the same time kuna sehemu za waimbaji, madancers na wengineo ambao wanakuwa kati ndani ya kipindi hicho. Kwa hivyo inakusanya watu wote na sanaa zote zinazopatikana katika jamii yetu.
Labda tuambie tu target yako labda ilikuwa ni gani, na sasa hii je umeweza kufanikiwa katika hilo la kuangalia labda ulikuwa unataka kitu fulani. Je, umefanikiwa katika kile ambacho ulikuwa unakitafuta katika event hii kufikia sasa?
Mafanikio ni mazuri kusema ukweli, na watu wengi wapata kujua Dr. B ni nani na vipaji vimekuuzwa na watu wameanza kujua vipaji vyetu. So tunashukuru Mungu kwa hilo, na mpaka sasa hivi mafanikio yako na kuwa mpaka tumeweza kwa wiki 3 kufanya event nyingine ni jambo kubwa, na tunajaribu uwezo wetu, lakini twenda nalo hivyo hivyo.
Tunajua shule ndio ya kwanza, lakini vile vile labda tueleze ni changamoto gani ambayo umezipitia ama umeziona kwa sasa na una mpango labda wa kuzi overcome vipi mbeleni labda za
Changamoto ni mbili. Changamoto ya kwanza wajua ni kazi kubwa ya kuwa utamchukua yule kijana na kumkuza talanta yake. Ni nafasi ya taka, is time consuming number one. Iwe utakwenda nao mpaka ma studio, uhakikishe wamerekodiwa manyimbo, ile nyimbo iwe to the standard that you want. Pale na hapo mwatengeneze movies, madancers hivyo hivyo, movies ni hivyo hivyo. Kwa hivyo costing iko kubwa. Na hili jambo kufanya mimi peke yangu ni ngumu. Kwa hivyo tunaomba msaada kwa watu wengi, na lakini mpaka sasa hivi watu wawili wameweza kutusaidia ambao nimekuwa brand ambassador wao, Safari Link Hotel, Safari Link Airline wa tiketi za ndege ambao wanatusupport kwa upande wao, na City Blue Hotel ambao tunafanya event zetu.
Sasa labda tuambie umeanza Mombasa, labda kaunti nyingine ambayo inafuata labda kwa event kama hii ni gani labda?
Sasa hivi tumepata mwaliko Kitui, tumepata mwaliko Nairobi na tumepata mwaliko Lamu. Sasa watu wanaituhitaji. Wengine pia tumepata mwaliko Zanzibar. Kwa hivyo kunaanza kuunuka, kuna watu wanaanza kujua. Tumeweza kuitwa mpaka na Ministry of Youth, walituita Chief Officer na Director of Youth and Welfare. Wakakaa na sisi tukakazungumza, wakasema kazi tunaona mumefanya kazi nzuri na tungependelea kushikana na nyinyi. Kwa hivyo ni kwa upande ni jambo zuri na kwamba kazi yetu imeonekana.
Na kila tukipata support kubwa zaidi, kumaanisha hili jambo tutaweza kulifikisha mbali zaidi.
Mapokezi labda yako kwa wanajamii ama wakazi wa Mombasa ama wakazi wa Pwani ni yapi baada ya uzinduzi na baada ya kutangaza kwamba uko na shughuli yako hapa, mapokezi yamekuwaje kwako?
Tatizo letu kubwa ni kwamba jambo likiwa mwanzo huwa halikubaliki rahisi. Na kwa sababu hili ni mwanzo, kwa hivyo kuna kama uzito fulani watu kule accept, unaona? Kama sasa sisi tulikuwa tunauza tikiti lakini kidogo watu hawakuweza kujitokezea kwa wingi, unaona? Lakini tutategemea with time support itapatikana kwa sababu hakuna jambo baya tofanya. Ona, ni kuhakikisha wamtoa yule mtu badala ya kuingilia drugs, kuingilia uhalifu. Kwa nini waende kule ikiwa sisi tutawashika tuwapeleke mahali pa sawasawa? Kwa hivyo ni jambo ambalo lajenga jamii yetu, na kila watu wakiliona ile kazi yetu inavyoendelea, mwisho itakuwa nzuri zaidi. Tumepata kina mama wamekuja hapa akasema, bwana, tumefurahi sana watoto wetu mlipotufikisha. Kwa hivyo ni jambo kubwa na tunashukuru kwamba wazazi wana appreciate. Kuna wazazi wamekuja hapa kwa sababu ya watoto wao ambao tangu na mwanzo wazazi hao walikuwa labda hawataki hata wafanye usanii, hawataki waimbe, hawataki wacheze, lakini walipoona kwamba hii yaweza kuwa ndo karia yao na wakapata pesa kupitia hii, wakaona basi afadhali tuwaache mahali wanapopapenda.
Labda nikimalizia tu, tumeangalia kiingilio pale regular ni 1000 lakini VIP 2500. Kitu gani ambacho labda kilikufanya mpaka uweke bei kama hizi ambao ukiangalia labda wakazi wengi labda kwa sasa ku afford pesa kama hiyo labda inakuwa ni vigumu? Changamoto hiyo hujaipata labda siku ya leo hapa?
Sasa kwa sisi tumeweka idadi hiyo ni kwa sababu wajua tuwaleta wasanii katika stage. Hao wasanii kweli utawapeleka nyumbani bila kitu? Wanataka kuingia kilini. Kisha kuna mahali mwafaa kulipia kama City Blue. Ushaona kuna stage, kuna sound na vitu kama hivyo. Kuna cameras, kuna recording na vitu kama hivyo. Kwa hivyo gharama ni kubwa kushinda ile faida mnaopata. Kwa hivyo sasa sisi kubalance ile costing yetu ndio tumeweka idadi ya 1000 ambayo si pesa nyingi. Ukitizama, tizama nenda katika hoteli zingine, makomedian na wengine wanaochaji leo hii wanachaji 10,000, 20,000 kwa mtu mmoja. Ambao sisi 1000 si kitu. Hiyo 1000 si kwamba poteza. 1000 unaji entertain na 1000 hiyo hiyo unasaidia jamii yako. Ni kama yeregesha tu kwa jamii.
Sababu nikimalizia, nakumbuka last time nilikuuliza swali kuhusiana na mchakato mzima labda wa kupata vipaji mashinani. Je, ushaanza tayari mchakato kwamba kuenda kule mashinani kutafuta vipaji ama haujaanza? Na kama haujaanza unaanza lini labda?
Sisi tushaanza, tushafika mpaka nimepata mwito Mariakani, tulikwenda mpaka Marakwani, Jomvu na sehemu nyingi sana. Tumekwenda sehemu nyingi, tukaitwa, tukakaa, tukazungumza na watu, ndio kikundi kila seo chaongezeka. Na sasa hivi pia tunaitwa sehemu zingine zaidi. Kwa hivyo kila leo sisi tutatafuta, na pia tukipata nafasi mtu akasema njooni, sisi tuna watu kadhaa ambao wana vipaji, tunakwenda pia tutazama, tuna vet, tuna maana ni talent search. Na lakini pia talent search wenyewe si kwamba utabeba kila mmoja. Ona, unatizama kipaji kweli hichi ni kipaji, sasa hapa sasa tukishikilia vipi, tukikuze vipi?
Sasa sisi tumeshukuru sana kwa siku ya leo. Naona ni event ambayo imenoga kwa sasa. Sasa wanavyoimba kwa tunashukuru sana. Mpenzi mtazamaji, nitakuwa naongea na dancers ambao ni Takers Dancers ambao pia wao ndio ambao wanasemekana kwamba ndio dancers bora kwa sasa hapa mjini Mombasa. Kwa nitakuwa naongea nao kwa muda usio kidogo. Shukrani sana Dr. B kwa muda wako.
Asante.
Kwa tutakuwa tunaungana na Takers Dancers kwa muda usiokuwa mrefu.
Oh, David Sina, David Sina, Obodo on the beat. Obodo what I say? Go on the enemy them head. Make way, everybody make way.
Mtazamaji, kama nilivyokuambia, tuko hapa siku ya leo katika hoteli ya City Blue, na hapa ni siku ya Cheka na Dr. B, na moja ya wageni ambao wamealikwa ama performance ni Takers Dancers kutokea hapa mjini Mombasa. Wamechukua award mbalimbali ikiwemo Pwani Got Talent, wameweza kuchukua pia, kuna awards nyingi, lakini kwanza nataka kujitambulishe tu. Mambo vipi?
Mambo poa sana.
Kwanza siku ya leo unajisikiaje kwa hapa?
Si siku ya leo tunajisikia poa sana kuwa ndani ya City Blue.
Okay.
Tunasikia poa sana, au sivyo? Wazi.
Kwa wale watazamaji ambao hawajui Takers ni kina nani?
Takers ni group moja ya dancers, ya wachezaji wimbo. Takers ni group moja ya dancers na tuko Mombasa, tunapatikana Freetown Kisimani.
Labda kwa haraka haraka mweze kutuelezea ni award gani ambao mshawahi kuchukua so far na ni wasanii gani ambao mshawahi kumficha katika kazi zao labda kwa haraka haraka.
Okay, sawa. Kuna hiyo Pwani Got Talent ambayo tuliibuka kwa washindi, ilikuwa 2019. Kuna 001 Idol, kuna Mombasa Dance Battle ambayo ilikuwa pale Talentos, alafu kuna 00 kuna 001 ile ya Sarova pale Dance Battle pia.
Kweli. Ndio, ndio.
Yeah. Alafu katika wasanii tumefanya kazi na wasanii wengi sana. Kuna Susumila, kuna Masauti, yeah, tumefanya nao City Boy, yeah.
Kweli. Ndio.
Wa nje labda kuna wote ambao mshafanya kazi.
Ndio, ndio.
Wa nje tuko naye ambaye ni Lava Lava tumeperform naye pia Aslay, alafu kuna nyimbo mpya ambayo inakaribia ambayo tumepiga na Sho Madjozi kutoka kule South Africa.
Shoma Lava Lava tuliperform tu naye stage. Aslay, Shoma Jozi tuko ndani ya clip.
Sasa wengi wanasema kwamba industry ya dancing ni ngumu sana. Kwenu nyinyi ikoje? Mmeonaje? Kufika kama mna miaka mingapi kwa dancing na mnaonaje industry yenyewe kufikia sasa?
Miaka tuko na miaka 8 kwa dancing. Na industry katika challenge ni nyingi na challenge ziko. Tena ukicheza challenge inaweza kuvunja moyo na ukaacha kabisa talent yako.
Labda kugusa labda moja mbili ni gani labda?
Challenge kubwa sana ni kukosa show. Unapata una train lakini show hakuna.
Show hakuna kabisa, hakuna kazi.
Unaona, haupati kazi. So hiyo ni moja ya ku give up.
Yeah, alafu pia chengine pia unajua ingekuwa tuko na support ya county government ingekuwa ni vizuri, ingekuwa ni bora zaidi kwa sababu unajua kama sasa tunashukuru sana kwa Dr.
Ya.
B venye ametupatia platform. Tumeshukuru kwa sababu tumeonyesha kipaji chetu, tumeonyesha uwezo wetu na bidii.
Kweli.
Mbali na kuonyesha kipaji chenu, kuna kitu ambacho mshafaidika labda kufikia sasa?
Yeah.
Kweli tumefaidika.
Labda mafanikio ni gani na gani kwa haraka haraka?
Mafanikio kwanza, jambo la kwanza naweza sema upande wa social media zetu, we have a lot of followers now wametufuata kwa sisi si show ya kwanza ambayo tumefanya na Dr. B.
Kweli.
Yeah, the last one tulifanya kama last week, last 2 weeks ago hapo.
Vichwa vichwa.
Tumefanya hiyo, alikuwa na event nyingine na venye alitupost, venye tuliona ile kitu imeenda viral, ndio at least pia tukapata mafans nini, followers, new subscribers.
Imeenda viral. Kweli kweli.
So mpaka sasa kwa YouTube channel yetu yenyewe tunasikia haraka, tunaona tukipost video views zinapanda. Hiyo ni kitu chenyewe.
Nimeona kwenye mtandao wenu kama unavyosema social media kwamba kidogo kuna ile hype, ni kitu gani ambacho kinawasukuma ukitokea nyimbo mpya naona msha dance mna post, kitu gani ambacho kinawasukuma labda kufanya hichi kitu?
Jambo la kwanza ile inaitwa exposure, tunaji-expose na unajua mfano kama msanii hajatoa video, ametoa audio kwanza. So sisi tukijitolea pale haraka haraka kabla hajatoa video, kuweza angukia bahati ya kuwa venye hawa wana bidii, wacha niwaite hawa kwa video yangu. So hatuchagui nyimbo itakayokuja yoyote tuna perform.
Kabisa kabisa. Hatuchagui itakao kuja sisi.
Sasa labda tuki mbele mnajiona mkiwa wapi? Ndani ya miaka kama 5 hivi mnajiona mkiwa sehemu gani?
Hiyo kiukweli Mungu tu.
Hiyo Mungu tu.
Mungu tuomba sana. Yani unajua miaka 8 yote ya nyuma mpaka sasa tuko na, yani yenyewe tunaona achievement inakuja
Sasa hii ni Mungu tu mbele.
Shows ambazo mshai kuandaa ambazo ziko zinakuja ni kama gani na gani labda ambao.
pole pole nini.
Sasa mmesema pale kwamba mlikuwa mnaenda Nairobi labda mmegusia.
Yeah, tulikuwa tunaenda Nairobi JCC pale kuperform, kwa tumepigiwa simu jana, yafaa tuende huko. Alafu pia kuna show nyingine ambayo inafaa ije, kuna dance competition ambayo ni inter counties, unaona. So hiyo kama sisi Takers tumekuwa ku represent Mombasa upande wa dancers na kuna baadhi ya wasanii, lakini kuza Mombasa tumekuwa sisi tuna represent Mombasa, tuna compete na Nairobi, Nakuru.
Kweli kweli, naam.
So hiyo pia iko around the way.
Sasa tukimalizia, nyinyi ndio mmesema kwamba nyinyi ndio washindi wa Pwani Got Talent. Nataka mtoe ushauri tu kwa wale dancers ambao wanainukia kwa sasa. Kipi ambacho mnaweza kuwashauri na pia mpatie social media handle zenu
Ndio ndio.
Okay.
tukimalizia.
Sawa sawa, madancers wenzetu, wasanii pia naweza sema hakuna kitu kinachokuja kwa urahisi, kila kitu ni bidii. Ukijituma kila kitu kitakuwa sawa.
Kweli kweli. Bidii bidii.
So don't ever give up, unaona?
Kabisa.
Kipaji chako, talanta yako ndio itakulisha na italisha familia.
Social media zenu.
Kabisa.
Yeah, unatupata Takers Dancers on all the social medias. Kwanza tutaanza na Instagram Takers Dancers, Twitter Takers Dancers, Facebook, our YouTube channel, go and subscribe our YouTube channel Takers Dancers pia.
Facebook, Takers Dancers, Instagram, all social media, Takers Dancers.
Asante sana.
Safi bro.
Mpenzi mtazamaji, basi hao wamekuwa ni Takers Dancers ambao pia nao wamealikwa kwenye shughuli ya Dr. B. Mpenzi mtazamaji, kufikia hapa mimi nitakuwa nalikunja jamvi ya siku ya leo hapa, bado kuna sherehe zinaendelea, nitakuwa na acha pia tuweze kuburudika kidogo kwa wapenzi watazamaji, lakini mimi nikukumbushe tu kwamba navalishwa na Hunters Boutique ama ukipenda designer wangu ni JB Maina ambaye yuko katika maeneo ya Zamzam.
Wazi.
Kama hujui Zamzam iko pale maeneo ya Lights Kongowea, mkabala na hospitali ya Jocha. Hapo ukifika pale utakuwa unaweza kupata pamba kali kutoka kwake na atakuwa anakuvalisha vizuri tu, ni kwa bei nafuu. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada.